Kisha Emmanuel akaanza kuhema haraka haraka kwa hasira, huku akisema kwa upole sana, Jeni, ni nini hiki sasa unafanya mke wangu? Jeni akamjibu bila wasiwasi.
Hivi kwa ukatili na aibu uliokuwa unanifanyia wewe Ima, unapata wapi ujasiri wa kuniita mimi mke wako?
Emmanuel akamjibu, Jeni, wewe ni mke wangu tena wa ndoa, hata mbingu na ardhi inajua kwamba wewe ni mke wangu. Sasa ni vitu gani hivi unafanya hapa hadharani? Jeni alimfyonya, alafu akaanza kumsogelea Dr. Yusufu, ambapo Dr. Yusufu alishangaa kuona Jeni anamshika shavuni na kifuani, huku akimwambia kwa sauti legevu.
Nashukuru kwa kunifikisha nyumbani salama. Pia asante kwa zawadi.
Alafu akambusu shavuni, ndipo akapandisha ngazi za barazani huku akienda ndani na kusema.
Have a good night.
Dr. Yusufu akamjibu, same to you. Alafu akafungua mlango wa gari, lakini kabla hajaingia akashtukia Emmanuel amefika pale, akamlukia wakadondoka mpaka chini. Na hapo ndipo wawili hao walipoanza kupigana. Kule ndani Bi Grace akawa amewaona kupitia dirishani, hivyo ikabidi atoke chumbani akaenda kuchukua fagio na kutoka nje akaanza kumpiga Emmanuel huku akimwambia.
Mjinga wewe, wewe mwache mwenzio wewe, hivi nakwambia mwache mwenzio, nakwambia wewe mpumbavu kweli wewe, mwache mwenzio nakwambia, mwache.
Punde si punde Jeni na yeye akatoka ndani akiwa ameshika kiatu mkononi, akawa anamshambulia Emmanuel hadi pale Emmanuel alipokimbilia upande wa pili wa barabara, akasimamisha bajaji akapanda na kuondoka. Huku Jeni akawa anampa pole Yusufu baada ya kuona amechubuka katika paji la uso, hivyo ikabidi aingie ndani kwenda kuchukua spirit na plasta, akamsafisha pale alipoumia, alafu akambandika plasta, na ndipo Yusufu alipoondoka. Muda huo Ana akawa ndo anaingia nyumbani kwake, akakuta watoto wake Peter na Charles wamechangamka mno kutokana na kucheza na baba yao. Hivyo aliwasalimia, alafu akaenda jikoni kwa ajili ya kupasha vyakula alivyorudi navyo kutoka hotelini. Mara Joseph akaingia mule jikoni na kuanza kusema, pole kwa kazi mke wangu. Ana akamjibu.
Asante. Watoto wangu tangu wamerudi kutoka shule, kuna chochote walichokula?
Joseph akamjibu, ya, niliwachemshia maziwa wakala na keki. Ana akaweka vyakula katika sahani na kupeleka mezani, ndipo akasema.
Baba Peter, vyakula hivi kuleni, mimi nimeshakula nimeshiba.
Kisha Ana akabeba pochi yake na kuondoka kwenda chumbani. Joseph na watoto wakawa wanakula vile vyakula, na walipomaliza Joseph akawapeleka watoto chumbani kulala. Ndipo na yeye akarudi kutaka kuingia chumbani kwa Ana, lakini akakuta kuwa mlango umefungwa, na alipojaribu kugonga mlango Ana hakuitikia, akawa anaendelea kuongea na Junior kwenye simu. Joseph hakuwa na budi kwenda kulala katika chumba alichokuwa ameelekezwa asubuhi. Muda huo Emmanuel akawa ndo anaingia nyumbani kwa Barbara.
ambapo alikuta Barbara amemnunulia gari mpya, lakini Emmanuel hakuweza kuifurahia gari ile. Akaanza kulia na kumsimulia dada yake yote yaliyotokea nyumbani kwa Bi Grace. Hapo ndipo Barbara alipomwambia mdogo wake.
Ima mdogo wangu, nimeshakwambia achana na yule mwanamke. Kwa uliyoyafanya pale hauna nafasi tena mdogo wangu. Utaendelea kuumia na kulia kila siku.
Emmanuel akazidi kulia kama mtoto mdogo, huku akisema, dada usiseme hivyo, usiseme hivyo dada, naumia mdogo wako, mimi bado nampenda mke wangu. Barbara alisikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akimbembeleza Emmanuel. Siku ya pili, Ana alipoamka kwenda kumwandaa Charles na Peter, ndipo akawaambia waende nje ikiwa basi la shule lipo tayari. Alafu yeye akaenda chumbani kuchukua viatu, akafika navyo sebuleni na kuanza kuvaa, huku akiwa anamalizia kunywa maziwa kwenye kikombe. Mara Joseph akafika pale na kusema, Mama Peter, ni vitu gani sasa vile ulivyonifanyia jana? Mimi ni mume wako, inakuwaje tunalala vyumba viwili tofauti? Ana akamjibu.
Kwa muda wote huo ambao ulikuwepo huku ambako mwenyewe unajua, basi mimi huku nilikuwa nimeshazoea kulala peke yangu, hivyo sihitaji kulala na mtu yeyote mpaka sasa, kwa sababu nimeshazoea.
Joseph akasema kwa mshangao zaidi, Mama Peter, usijisaulishe kuwa mimi ni mume wako. Ana akanyanyuka huku akisema kwa ukali.
Ungekuwa unajua kwamba wewe ni mume wangu, usingenitelekezea familia bwana. Labda nikwambie jambo moja tu kwamba si usije labda ukakaa siku ukategemea kwamba itatokea labda sijui nikajisahau au sijui nikafanyaje, eti mimi nilale kitanda kimoja na wewe. Sahau hilo, sahau, kwa sababu usije ukaniletea magonjwa bure ambayo mimi siyafahamu. Huo mwaka mzima wote ulikokuwa huko unakojua mwenyewe, ulichokuwa unakifanya unajua mwenyewe, mimi sifahamu. Tena nakwambia kabisa, swala la wewe kulala na mimi kitanda kimoja, futa akilini kwako.
Joseph akamjibu, mimi sikuwa nafanya chochote kibaya zaidi ya kutafuta maisha. Ana akamjibu kwa dharau.
Yako wapi hayo maisha uliokuwa unatafuta sasa ili tuyaishi?
Joseph akasema, hata hivyo, kabla sijarudi kwako nilikwenda hospitali nikapima kila kitu, kwa sababu nilitegemea tu kuwa utaanza kuanzisha hizo mada za kutokuwa imani na mimi. Mimi niko salama mke wangu, sina gonjwa lolote. Kwa nini lakini sasa unaanza haya mambo mengine ya ajabu? Au labda kama uniamini basi twende wote hospitali tukapime. Ana akamsukuma Joseph pembeni huku akisema,
Ebu nipishe mie nipite, wanipotezea muda.
Alafu akaenda jikoni kuweka kikombe alichokuwa ananywea maziwa, na ndipo akaondoka kwenda kazini. Muda huo Mr. Yusufu akawa ndo anafika ofisini kwake, akapatiwa barua na sekretari wake ambaye alikwenda mpaka kwenye chumba chake cha ofisi, ndipo akaifungua. Akakuta kuwa ni barua ya wito kutoka BAKWATA kutokana na mke wake kupeleka maombi ya kuomba talaka. Muda huo Dr. Gerard akawa ndo anapokea majibu ya Chris kutoka maabara, ambapo aliyasoma na kisha akamwambia Chris alale kwenye kitanda cha mule ofisini kwake.
Akasogeza mashine za vipimo, akawa anachunguza mfumo wake wa uzazi. Baada ya kumaliza kumchunguza, ndipo akamtaka akae kwenye kiti, alafu akaanza kumwambia, kwa mujibu wa majibu haya ya maabara yanaonyesha kuwa umekuwa ukiwa unatoa kiasi kidogo cha mbegu za kiume, pia hazina nguvu wala sio kwa kiasi kinachohitajika kwa kawaida. Pia misuli yako ya maumbile inaonekana sasa hivi kuwa haina nguvu, na kitaalamu kwa haya mambo yote mawili yanapotokea kwa pamoja, huwa kwa asilimia kubwa inasababishwa kutokana na utumiaji mkubwa wa vidonge vya kuongeza nguvu za mwilini kwa ajili ya kufanya mapenzi muda mrefu au kufanya tendo kwa nguvu zaidi. Sasa haba nikuulize tu, je, wewe ushawahi kufanya hivyo? Chris alinyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, akikumbuka nyakati mbalimbali kabla hajaoa alipokuwa anaishi nyumbani kwa Madam Safina. Alikuwa anatumia sana vidonge mbalimbali kwa ajili ya kumuongezea nguvu ili awaridhishe shuga mama waliokuwa wanafika katika jumba lile. Pia akakumbuka kuwa kwa sasa amekuwa akiendelea kutumia vitu hivyo ili kumridhisha mke wake, kutokana na kuwa bila kufanya hivyo basi hawezi kushiriki tendo la ndoa vizuri. Baada ya Chris kukumbuka vyote hivyo, ndipo akashusha pumzi nzito na kusema kwa unyonge, "Ndiyo dokta, nimetumia." Dr. Gerard akaanza kumshauri Chris kuachana na matumizi ya vitu hivyo, pia kumwandikia dawa. Baada ya Chris kutoka katika duka la kuchukua dawa, ndipo akaingia katika gari lake, akalalia steering ya gari ile na kuanza kulia kwa uchungu sana. Sugar Mama